Shule ya sekondari ya Pangani kutoka wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara nyingine. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Pangani Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 18 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani Bronze Recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Pangani Sekondari walifanya mradi gani?
Mwaka 2020 tulishiriki Uwezo Award, tukafanya mradi wa kuboresha mazingira na usafi kiujumla. Mradi wetu tuliupa jina la Clean and Safe Environment. Katika mradi wetu tulishirikiana kupaka shule rangi na kununua ndoo za maji za kunawia mikono, kwa sababu tulikuwa tumetoka baada ya corona. Kwa tukaamua tufanye hivyo na kutengeneza sabuni za maji. Tuliamua kufanya mradi huo kwa sababu kwa kipindi hicho kulikuwa tayari tumetoka likizo ya corona. Kwa tukaona tufanye mradi huo ili kupunguza kiasi kikubwa cha pata madhara ya corona. Kwa njia mojawapo ya kuepukana na corona ni kwa kunawa maji safi na salama kwa kutumia sabuni. Ndio maana tukaamua tufanye hivyo. Mradi wa kupaka rangi jengo la shule ni moja ya kuboresha mazingira, kwa sababu shule yetu ilikuwa tayari ilikuwa haivutii sana, kwa hiyo tukaamua tufanye hivyo. Na pia ni moja ya kuongeza sanaa wanafunzi. Wanafunzi wanajifunza mengi sana kuhusu sanaa, hasa wale ambao walikuwa wanapaka rangi, wamejifunza ujuzi wa jinsi ya kupaka rangi ili iweze kusaidia katika maisha yao baadaye baada ya kumaliza shule.
Mwaka 2020 katika mradi wetu wa Clean and Safe Environment tulipata fedha kwa kutengeneza sabuni za maji zinazotumika kwenye kuoshea mikono. Na sabuni hizo za maji ziliuzwa kwa walimu na pia na wafanyakazi wengine wa hapa shuleni. Pia hizo sabuni za maji zilitumika hapa hapa shuleni katika kuhakikisha usalama wa wanafunzi na afya zao. Alafu tulipata fedha pia kupitia bonanza. Kila mwenye kipaji chake alitoa kiasi cha fedha shilingi 500 ili kukiperform, na ni watu wengi walioperform, tukapata kidogo chochote. Wapo walioimba, waliochekesha, pia wapo pia waliotunga mashairi, waliocheza na wengineo. Alafu pia tulipata fedha kupitia katika bonanza, tulitengeneza keki. Hiyo keki kipande kimoja kinauzwa shilingi 1000. Kwa yule atakaye perform na wale audience ambao waliokuwa wamekaa pale, atakayetaka kumlisha, kwa hiyo yule audience itabidi anunue keki shilingi 1000 ili amlishe mshirika wake katika bonanza. Pia pesa nyingine tulipata kutoka kwenye michango mbalimbali kutoka kwa walimu. Walimu walichangia kiasi cha fedha walichokuwa nacho, kikapandisha kidogo mfuko wetu. Jumla tulipata shilingi 300,000 taslimu za Kitanzania. Pesa hiyo iliweza kuwezesha mradi wetu wa Uwezo Award.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto ya kwanza ni ushirikiano kutoka kwa wenzetu. Hiyo ni changamoto ilitufanya muda mwingine kukwama katika kuendesha huo mradi, kwa sababu wengine unaweza ukakuta mradi ndio mnafanya, wengine hawajaja shule, labda hatuwezi jua labda kwa sababu mbalimbali. Na pia changamoto ya pili iliyotufanya tuweze kukwama kwenye huu mradi ilikuwa kwa sababu ni hichi kipindi tulipotoka kwenye kipindi cha corona. Tulipitia changamoto kwa sababu akili zetu zilikuwa zimerelax. Kwa muda huo unabidi uende kwenye masomo, muda huo tena uje kufanya mradi. Kwa hiyo ilituia vigumu katika kuendesha huu mradi. Changamoto nyingine ilikuwa ni wakati. Wakati ulikuwa mdogo, afu masomo pia yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo iliturudisha nyuma katika kufanya huu mradi.
Baada ya kusikia kwamba tumeshinda, nilijisikia mwenye furaha sana kwa sababu licha ya muda kuwa ulitubana sana, lakini tukaweza kuwa watu wa 18 na tukaweza kupata bronze.
Na pia nimefurahi sana kwa sababu tuliweza kujifunza vitu vingi kama hivyo kutengeneza sabuni, kutengeneza keki na kuweza kutujalia tukaweza kuwa wajasiriamali hapo mbeleni.
Ni mambo gani unajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Mimi kama mimi nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza nimejifunza kuwa mjasiriamali. Pamoja na wanafunzi wangu nimejifunza namna ya kutengeneza sabuni za maji. Tulikuwa katika mradi wetu tulikuwa tukitengeneza sabuni za maji na kuziuza, na pia nimejifunza namna ya kutengeneza keki. Tulikuwa katika mradi wetu tulikuwa tukitengeneza keki na sabuni na kuziuza. Hata kama nitakapomaliza hii elimu yangu ya sekondari, bado pia nina ujuzi wa kufanya mambo mengine ya kijasiriamali bali na wanafunzi wangu.
Katika kushiriki wangu katika Uwezo Award katika mradi wetu katika shule ya Pangani nimepata ujuzi wa kupaka rangi, hata pia kutengeneza sabuni. Kwa hiyo katika huu mradi wetu ulinisaidia mimi kama mimi kupata ujuzi jinsi ya kuandaa rangi kabla kuipaka na hata mahitaji kuwa nacho hiki na hiki ili kuikamilisha.
Nimejifunza kutunza muda. Tulipewa huu mradi, yani ilikuwa inakaribia tukusanye zile report, lakini kwa sababu tulitakiwa kuwasilisha kwa haraka, tuliweza kutumia muda wetu vizuri ili kuweza kufanikisha huu mradi.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Wanafunzi wameweza kujifunza vitu mbalimbali. Kuna ambao wamepata ujuzi wa kupaka rangi, ujuzi ambao watautumia hata baadaye katika maisha yao baada ya kumaliza shule. Lakini pia katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa mlipuko wa COVID-19, wanafunzi pia walipata elimu jinsi gani wanaweza wakazuia maambukizi ya COVID-19. Tuliwafundisha namna ya kunawa kwa maji safi na sabuni, maana sio kila mmoja anaelewa jinsi ya kunawa. Mwingine ananawa tu ili mradi, unakuta hata wale virus wanabaki, lakini walifundishwa namna sahihi ya kunawa kwa kutumia sabuni na maji tiririka. Kwa hiyo wanafunzi waliweza kupata elimu ya kujikinga na hilo janga la corona, pamoja pia na kuvaa barakoa. Mradi walioufanya ulikuwa mzuri kwa sababu ukizingatia katika jamii yetu hizi shule za kata huwa zimesahaulika sana. Unakuta majengo mabovu na pia hayavutii. Lakini kupitia mradi huu wanafunzi waliweza kupaka rangi jengo moja la shule. Ile pale ikaleta awareness katika jamii kwamba kumbe hizi shule na zenyewe zinahitaji kukarabatiwa. Na kupitia mradi huu tunaona kwamba hata mkuu wa shule naye amehamasika. Ukiangalia pale utaona kuna jengo la utawala na amewashirikisha wananchi, sababu hii shule ya kata. Kwa wananchi wamekuja kujitolea, wamechimba msingi na pia wazazi wametuchangia hela za matofali. Kwa muda si mrefu mkija tena mtakuta jengo la utawala lipo hapo. Lakini hii ni kutokana na chachu ambayo ililetwa na huu mradi wetu sisi wa kupaka rangi majengo ya shule ili shule iweze kuvutia.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Pangani katika Uwezo Award 2020.
Chukua hatua, onyesha uwezo.